Katika ukumbi wa Lang'ata kwenye kambi ya jeshi jijini Nairobi, akakesha nao wana KDF. Akaongoza uzinduzi wa chuo cha muziki cha wanajeshi kwenye maeneo hayo ambako miezi michache alifungua uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Baadaye misa na maombi kuwatia wakfu wanajeshi wa kikosi cha Battalion the Kenya Rifles yakaongozwa na viongozi wa dini wakishirikisha madhehebu tofauti.
And of the Son and of the Holy Spirit.
Kikosi hiki kikiwa ndicho cha tatu cha aina hii kufuzu tangu nyakue hatamu za uongozi Rais Kenyatta, wakaendeleza maonyesho ya rangi za kijeshi kuwapa kongole na heshima kwa ngazi hiyo ya kulinda usalama hapa nchini.
We also preside over the presentation of presidential and regimental colors to the 21st Battalion of the Kenya Rifles. Indeed, today's ceremony is historic, and I say this because during my tenure as Commander-in-Chief, I've had the profound privilege to award colors to all the three battalions that now constitute the 6th Brigade of the Kenya Army.
Rais Kenyatta akitamatisha hafla hajasita kuwapa kongole kwa utekelezwaji baada ya kuwakabidhi jukumu kwenye taasisi zingine za serikali kando na ulinzi, huku akiwataka kuzidi kuhudumia taifa.
Congratulate our bands who have continued to inspire our troops and also inspire and entertain our people of Kenya during our national celebrations. Hongera, hongera kwa band zetu. It is also a celebration of our national values, as well as a sacred call to serve with honor that typifies KDF and our military's immaculate track record of discharging its duties faithfully and courageously, and above all, it is a celebration of our country and our flag.
Kikosi hiki kipya cha wanajeshi kitakita kambi huko Manda, kaunti ya Lamu, kushirikiana na wanamaji kulinda usalama, huku serikali ikiahidi kusimama nao katika kila hatua.
I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit just before their relocation to Manda.
Beautiful. A big clap to His Excellency.
Quinton Musyoka, Undugu TV.